Una watoto tujalie wawili peke yake. Mtoto mmoja ikawa unamuonyesha mapenzi ya ziada katika ile mali yako, kila kitu unampa yeye. Umenunua gari kwa ajili ya yule mtoto wako. Huyu mtoto mwingine kila akiuliza, mzee vipi? Hebu tulia bwana. Wewe ukitaka nikupe zawadi, wewe nikutaka nikupe sadaka, basi lazima uwe kama huyu. Atakuwaje kama huyu? Hawafanani wale watoto. Kesho kutwa enda kumnunulia nyumba. Haya mtoto wangu bwana, nyumba hii. Tayari yule ana nyumba, ana gari. Huyu mtoto mwingine hana nyumba wala hana gari. Wewe kama mzazi unatengeneza nini baina ya hao watoto wawili? Lazima kile kitu unachokiandaa baina yao ni uadui kwanza, alafu pili kinachofuata ni chuki baina yao, tatu kinachofuata wale watoto watakatana, udugu utakufa hapo. Utashangaa yule mtoto mwingine kuja kumtamkia yule baba yake, atakuja kumwambia baba, nahisi labda mimi si mtoto wako, labda uliniokota jalalani, ama labda ulikwenda kwenye makao ya mayatima ukenda kuninunua ama kunichukua ukaamua kuja kunilea. Naomba nitafutie baba yangu angalau na mimi nikapate vile kama huyu wa kwako anavyovipata. Nani kasababisha hayo? Ni wewe mzazi. Kwa hiyo kama unahitaji wale watoto wawe na upendo, wawe na amani, wawe na masikizano na maelewano, lazima kama mzazi antakuna adilan bainahuma, uwe ni muadilifu baina ya wale watoto wawili.